A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, hebu moja kwa moja tuende tukatazame jina kubwa kabisa miongoni mwa majina mazito ya Mwenyezi Mungu ambalo silo lingine bali ni jina la Al-Khafidh. Al-Khafidh, moja kati ya majina 99 katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili jina Al-Khafidh ni katika jina zuri kabisa, tena jina kubwa, lakini jina hili ni moja kati ya majina ambayo yana uwezo mkubwa wa kuweza kuwazidi kete maadui. Kwanza kabisa unaweza kuwashinda maadui kwa kutumia jina hili, utawashinda maadui. Na vile vile ukitumia jina hili unaweza kuomba chochote kile Mwenyezi Mungu akakupa kiweze kuwapata maadui zako ambao wamekuwa wana uadui na wewe, lakini maadui wale wa kweli, wala isiwe unawaonea. Yaani isiwe tu kwa sababu mtu fulani haumpendi, basi ya Rabbi, yule mtu mi huwa simpendi, hebu naomba muadhibu kwa kitu fulani, basi Mungu tu akamwadhibu, haiwezekani. Bali uadui wenyewe uwe unafanyiwa wewe, lakini iwe anakufanyia kwa kukuonea. Yaani isiwe wewe ndio umeanza kumkorofisha, wewe ndio umeanza kumchokoza, wewe ndio umeanza kumsumbua na kumletea shida, alafu wakati yeye anakurudishia, sasa wewe ndio ukaanza kukimbilia kumuomba Mwenyezi Mungu amwadhibu na yeye. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Uadui tunaokusudia sisi hapa ni kwamba mnyonge uwe wewe, yeye ndio awe jabari. Wewe ndio mnyonge unayeonewa. Ameanza yeye kukusumbua na bado anaendelea kutaka kukutesa wewe na kukunyanyasa wewe. Sasa bila ya shaka kwa unyonge uliokuwa nao, biidhnillahi alkarim, Mwenyezi Mungu ndiye atakayekuwa poza kwako. Lakini kadhalika kuna wapo watu wana madeni, yani mtu anamdai bosi wake miezi labda mitatu, minne, mitano, bosi hataki kumlipa, na kila akitaka kumdai basi yule humwambia nenda popote unapopataka, pesa sikupi, fanya unachokitaka, nenda popote, kashtaki popote. Basi uadui unakuwa mkubwa. Mfanyakazi anahitaji pesa, bosi hataki, na anamwambia fanya unachokitaka na nenda popote unapopataka, huwezi kuninyanyasa kwa lolote. Sasa anajua kabisa kwamba huyu mfanyakazi wangu hawezi kwenda polisi, na hata akienda polisi hana cha kunifanya, kwa sababu mimi polisi nitatoa pesa, watanisikiliza mimi, alafu yeye ataachwa pembeni. Kuna usemi mmoja wa Kiarabu unasema, innal ghaniya wa in takallama bil khata qalu asabta wa saddaqu ma qal, hakika tajiri hata akisema uongo watu watasema ama kweli bwana mkubwa umesema kweli, hauna mashaka, uko right kabisa ulichokisema. Na wanajua kabisa kwamba pale alichokisema ni uongo, lakini wao watamsifu kwa kumuonesha kwamba amefanya kweli na amesema kweli. Lakini usemi huu unasema walfaqira idha aswaba, na fakiri mtu maskini akasema jambo la kweli, basi qalu kullahum akhtata ya anta, mambo yote uliotuambia umesema uongo, umekosea, mnafiki, muongo, huna lolote. Watu watamsema vibaya vibaya, hata kama atakuwa amesema ya kweli, lakini watu watamsongodoa, watamwambia umesema uongo, umetudanganya. Kwa nini? Kwa sababu ya umasikini wake, ufakiri wake, hana chochote cha kuweza kuwapa wao.
Basi watamuona muongo tu. Basi hivyo ndivyo ilivyo. Sasa inawezekana wewe ukawa tajiri yako kakudhulumu pesa zako, ameshindwa kukulipa, amekunyanyasa, na sio tajiri tu peke yake, mtu tu mwenye fedha zake pengine kakunyanyasa, basi alafu anakwambia nenda popote unapopataka, kashtaki, huwezi kunifanya lolote. Kwa hiyo hapo sasa rudi kwa mshtakia Mwenyezi Mungu kutumia jina la Al-Khafidh. Lakini pia wapo watu wengine hutamba kwa sababu labda ya uchawi wao, hutamba kwa sababu ya uganga. Mtu anamwambia nitakuloga mimi, nitakutemeza kichwa chini miguu juu mimi, huna lolote utakaonifanya, nimekufanyia hivi, fanya unalotaka kufanya, nenda popote kwa mchawi yoyote kaloge, nenda kwa mganga yoyote, hapa kwangu umefika. Anapiga piga kifua namna hii, anajigamba na anaona kwamba yule haniwezi kwa sababu mimi nina uwezo mkubwa kuliko pengine mganga yoyote katika mji huu. Sasa wala usipate tabu, hakuna mganga mkubwa anayeweza kumzidi Mungu. Wewe cha kufanya, fanya jitihada za kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia jina la Al-Khafidh. Hili jina ndilo uokovu wa maisha yako kwa wale watu ambao wanaokunyanyasa. Lakini pia uadui mbalimbali wa kufanyiwa fitna makazini, uadui mbalimbali wa kufanyiwa fitna katika familia, uadui mbalimbali wa kufanyiwa fitna katika kila nyanja mbalimbali. Basi uadui huu usiache kuja kuusomea jina la Al-Khafidh. Ni jina pekee zito kubwa zuri ambalo limekaa kwa ajili ya kumsubiri mtu aje alete kesi ya uadui, ili Mwenyezi Mungu apate kuipangua na kuifumua fumua katika mfumo uliokuwa mzuri insha Allah biidhnillahi alkarim. Sasa kwa maelezo haya naomba itosheleze kulijua jina hili linafanya kazi gani. Naomba nilikuwa nakupa maelezo kidogo ya kina ili utambue ni namna gani na ni njia gani unavyoweza kuwashinda maadui zako. Maana sio kila mtu anaweza akawa na utambuzi na ujuzi wa kuweza kuyajua haya. Ni lazima uelezwe kwa kina ipasavyo, ili mradi uweze kujua ni njia gani utakazoweza kuzitumia katika kuweza kutatua janga hilo. Sasa turudi direct katika hii jina letu la Al-Khafidh. Lakini kabla ya kurudi, ninaomba wewe ambaye bado haujasubscribe katika chaneli yetu, nenda kabonyeza alama ya kusubscribe, tena ikibidi kulike pamoja na kucomment pamoja na kushare, ili mradi na ndugu zako wengine pia wapate kuona. Lakini zaidi na zaidi usiache kusubscribe ili mradi uwepo katika madrasa yetu. Video yoyote itakayokuwa inatumwa hapa, basi wewe utakuwa ni wa kwanza kuipata na kuweza kulipata darasa hilo. Kwa hiyo usiache swala la kusubscribe inshallah. Bonyeza alama ya kusubscribe ili ujiunge na madrasa yetu hii ambayo ipo online. Sasa tukianza na hili jina la Al-Khafidh, kwanza kabisa tunachukua Khafidh, Khafidh, Khafidh. Neno Khafidh, ile neno khe ina uzito wa 600. Ile khe peke yake uzito wake ni 600. Hapa kuna kha ambako hapo kuna alif. Sasa alifu maana yake ni moja. Kwa hiyo khe ambayo ni 600 na alif jumla tunapata 601. Alafu tunakuja tunaipata 80 ambayo ni fau khafi. Hii fe ni 80. Sasa ukichukua 600 jumlisha moja unapata 601, jumlisha 80 unapata 681. Alafu tunaitafuta dhadi ambayo ndiyo khafidh. Khafidh. Hii dhadi hii ni 800. Dhadi ni 800. Sasa 800 jumlisha 601. 800 jumlisha 681. Ukichukua kwanza 800 jumlisha 600, 800 tu jumlisha 600 Unapata 1400. Unapata 1400. Ukijumlisha na ile 81 unapata 1481. Mpaka hapo tunajifunza kwamba ala, kumbe jina la Al-Khafidh au ya Khafidh hesabu zake ni 1481. Ni jina kubwa sana hili na ni zito, tena lina herufi nzito nzito na ni nyingi. 1481. Sasa uzito wake ni 1481 kama jinsi ilivyo tulivyolitazama na uchunguzi wetu. Lakini je, lina maana gani jina hili Al-Khafidh? Lina maana gani jina hili? Maana ya jina hili ni kwamba yeye ndiye yule anayeinamisha. Yeye ndiye yule anayeinamisha kwa kumdhalilisha yule amtakaye. Yaani Mwenyezi Mungu yeye huweza kumuinamisha mtu kwa kumdhalilisha amtakaye. Na mara nyingi Mwenyezi Mungu huwa anawadhalilisha wale ambao wanaojikweza. Na fasiri ya jina hili ni yeye ambaye anaweza kumuinamisha na kumdhalilisha amtakaye yule ambaye anayejikweza na kujitakabar na kujiinua, tena kwa kujionyesha na kufanya jeuri pamoja na kibri. Basi huyu mtu Mwenyezi Mungu huwa anamkandamiza kwa sababu ya jeuri yake na kujiona kwake na kufanya lolote baya. Sasa Al-Khafidh ni jina la kukandamiza, ndio maana tukasema hili jina linakwenda kumwadhibu adui yako kwa hali yoyote ile, linakwenda kumwadhibu adui yako kwa adhabu unayoitaka wewe, kwa vyovyote unavyotaka. Jina hili ukilisoma kwa mustakbali wake linakwenda kumwadhibu adui yako kwa vyovyote utakavyo. Lakini pia huyu huyu Mwenyezi Mungu, hili jina la Al-Khafidh linaashiria kwamba yeye pia ndiyo mwenye kumuinua yoyote amtakaye. Yani Mungu akimtaka mtu humuinua moja kwa moja, na pia vile vile humuinua huyu mtu katika haki, haswa haswa humtazama yule mtu ambaye amejishusha, yani mtu ambaye hapendi kujinyanyua, hapendi kujitakabar, anapenda kujishusha. Basi mtu huyu mwenye kujishusha shusha, Mwenyezi Mungu ndio mara nyingi huenda kumuinua. Hapa mwenye kujishusha ni upi? Ufafanuzi wetu unakwenda pale pale kwa mtu ambaye amekudhulumu. Maana wewe uliodhulumiwa ndio unakuwa umejishusha, huna uwezo wa kumpeleka popote na wala huna uwezo wa kumfanya lolote kulingana na uchumi wako, na wewe huna ujanja, wewe sio bosi, bosi ndio yeye, ndio mkubwa, yeye ndio mwenye pesa. Kwa hiyo wewe umejishusha. Sasa kwa kuwa wewe unakuwa umejishusha, basi hakikisha wewe usijipandishe kwa kujiona wewe mwamba. Usijipandishe kwa kujifanya unaenda mapolisi, unakwenda kushtaki, unamwekea si wazee, si kitu gani. Acha huko, ni kujipandisha. Tulia wewe, rudi kwa Subhanahu wa Maulana, nenda kwa Mola wako. Lakini ukifika kwa Mola wako litumie jina hili, tumia jina hilo kubwa kabisa la aina yake, tumia jina hilo kwa Mola wako. Jina gani hilo? Jina la Al-Khafidh. Hili ndilo jina mahususi litakalokwenda kukuletea nusra iliyokuwa madhubuti na likaenda kumshusha yule adui yako na kumwadhibu, alafu wewe ukapanda. Mara ngapi tunaona wanaowadhulumu wenzao, kesho na kesho kutwa yule aliodhulumiwa ndo anakuwa na mali na aliyekuwa akidhulumu anadhalilika. Kwa hiyo hicho naomba kifahamike hivyo kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndiyo huenda kumnyanyua yule ambaye aliyekuwa amefanyiwa dhulma, ameshushwa na watu ambao wamejifanya wao ni majabari wenye kujitakabar. Sasa nini cha kufanya hapa? Kinachotakiwa kufanyika ni kwamba utalisoma jina hili Al-Khafidh, utasoma Al-Khafidh mara 1481. Hii ndio idadi yake, na wewe vile vile utalisoma kwa mujibu wa idadi yake, lakini iwe ni nyakati za usiku, majira ya kuanzia takriban kwenye saa 7 za usiku. Kwanza kabisa utaswali rakaa mbili.
Katika rakaa mbili soma sura yoyote unayoitaka wewe. Baada ya Suratul Fatiha utasoma sura nyingine yoyote. Utakwenda raka ya pili utasoma tena sura nyingine. Baada ya kusoma Suratul Fatiha utasoma sura nyingine inayofuata yoyote, na kisha baada ya hapo utakwenda kusujudu. Ile sijida ya mwisho ile ndio utakwenda kumueleza Mungu matatizo yako, tena kwa kumtaja jina yule mtu ambaye anayekufanyia dhulma. Utamwambia ya Rabbi kadha wa kadha wa kadha, e Mwenyezi Mungu, fulani ananifanyia uadui, fulani amenifanyia dhulma, fulani amenipiga, fulani ameniadhibia familia yangu, fulani ameniharibia maisha yangu, biashara yangu. Ya Rabbi, nakuomba mtu huyu namkabidhi katika mikono yako, umtengeneze ninavyotaka. Ya Rabbi, mfanye awe hivi, ya Rabbi mfanye awe vile, ya Rabbi mfanye awe hivi, ya Rabbi na yeye mfanye kama alivyonifanya mimi, tena ikibidi zaidi ya mimi. Basi mkabidhi Mwenyezi Mungu haya mambo, Mwenyezi Mungu atakwenda kuyafanya makubwa. Sasa basi tunarudi katika swala la utendaji wake. Utendaji wa hii dua, basi zingatia haya kwamba mwenye kudumu na kudhukuru jina hili kila baada ya swala ya faradhi. Kwanza kabisa, siku ya kwanza utaanza, utaswali rakaa mbili. Ukishamaliza utalisoma jina hili mara 1481. Alafu kisha baada ya hapo sasa, hebu kithirisha kudumu kusoma uradi huu kila baada ya swala ya faradhi. Yani ukimaliza tu kuswali, kaa zako pembeni, chukua tasbihi yako, anza kusoma ya khafidhu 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 ya khafidhu. Soma mara 1481 huku unaweka nia kwa uwezo wa Allah, biidhnillahi lkarim, kwa uwezo wa Allah. Wallahi, mtilie nia adui yako ambaye amekuwa akikusumbua na kukutesa na kukunyanyasa na kukuletea shida na dhiki na zahma, basi msomee hiyo dua. Walillahi alhamdu. Udumu, kithiri kuisoma mara nyingi, utakuwa umemfanyia kitu kimoja kizito tena kibaya cha aina yake ambacho hatokuja kukisahau katika maisha yake katun abadan, hatokuja kukaa akakisahau hicho kitu. Kwa hiyo fanya hayo kwa uwezo wa Allah, lakini unayafanya kwa muda, usipunguze angalau kwa uwezo wa Allah siku 21. Fanya dua hii kwa kukithirisha, itapendeza sana ukiifanya siku ya kwanza muda wote ule, siku ya kwanza muda wa usiku, lakini siku inayofuata ni muda wote ule, yani katika zile nyakati za swala tu. Yani ukishamaliza tu kuswali swala ya faradhi, basi utasoma huo uradi wako. Kwa utaanza swalatu subuhi, utasoma uradi wako. Baada ya kumaliza swalatu dhuhuri utasoma huo uradi wako, na baada ya kumaliza swalatu asri pia soma uradi, na kisha baada ya kumaliza swalatu magharibi soma uradi, maliza swalatu isha soma huo uradi. Kwa uwezo wa Allah, kwa kuutumia uradi huu, mambo yako yatakwenda kuwa safi na utakwenda kumdhalil, tena utamdhalilisha ipasavyo na vilivyo yule adui yako, na vile vile wewe utapata kuwa juu yake na yeye atapata kuwa chini yako, atakwenda kudidimia kwa uwezo wa Allah. Nafikiri mpaka hapo bila shaka utakuwa umenielewa vizuri na utakuwa umenipata vizuri. Sasa hatua ya mwisho, naomba nitoe tangazo muhimu sana. Ili tangazo biidhnillahi alkarim, naomba tusikilizane kwa umakini. Tangazo letu ni kwamba tulianzisha staili ya kuweza kutazama kila mtu na jina lake, aidha kila jina na sura yake iliyokuwa ndani ya Qur'ani. Na alhamdulillah kuna baadhi ya watu ambao tayari tumekwisha watazamia majina yao, na hivi leo tena tulirusha mada ambapo tayari tulisema kila mada moja tutakuwa tunatazama majina matano tu, yatakayozidi tutaachana nayo. Kwa hiyo tumeanza na jina ambalo kwa uwezo wa Allah insha Allah kesho asubuhi hapa sasa hivi tunafanya rekodi yetu usiku huu, lakini asubuhi ya kesho ambapo ndo pengine tutakapoirusha video hii, basi tutaanza kumtazama jina la Selina Felista, alafu tutamtazama Hamisi Fatima, Tutamtazama Ramadhani Majabu, alafu tutamtazama Ibrahim Zuhura na kisha tutamtazama Jacqueline Joyce. Hawa ni watu watano ambao tulisema kila video na kila klipu tutakuwa tunachukua watu watano watano tu. Sasa wewe ambaye pengine na wewe unataka kutazamiwa jina lako lina sura gani, yani jina linaloendana na sura gani ambayo sura hiyo ukisomewa inakwenda kufungua matatizo yako na kukuondoshea nuksi, mikosi na mabalaa na kukuwekea kinga na sambamba na kuisafisha nyota yako. Je, ni sura gani ambayo yenye kuendana na jina lako? Tukasema kila sura ndani ya Qur'ani ina jina la mtu ambalo inaendana nalo, au kila mtu kupitia jina lake anayo sura yake ndani ya Qur'ani ambayo hiyo sura ndiyo inaendana na jina lake na ndiyo ufunguzi wa matatizo yake. Insha Allah, kwa uwezo wa Allah, basi kesho naomba watu watano hawa tutawaelezea biidhnillahi alkarim, na naomba ukiona watu watano wamekwishatimia usiweke jina lako, kwa sababu baadaye utakuja kutuletea kutulaumu, wakati si hatujafanya makusudi, tumeendana na kile ambacho tulichokuwa tumekipangilia. Hatuwezi tukatazama majina mengi mengi kwa sababu tuna shughuli nyingi, ndio maana tunajiwekea majina matano kwa siku. Kesho tena kwa uwezo wa Allah tukiwa wazima ni majina mengine matano, lakini tukisema tuweke majina mengi, maana yake tutakuwa tunajipalilia moto, itakuwa hatufanyi kazi zingine, tunabaki kudili na mambo ya majina tu. Kuna mtu mmoja amesema kwamba amelaumu kidogo, amesema kwamba hatusemi kwa wakati. Naomba niseme hakuna mtu ambaye alikuwa anajitahidi kujibu comment kama mimi, lakini unapoona nimechelewa kidogo kujibu comment, ujue mambo yanakuwa mengi. Huwezi ukakaa asubuhi mpaka jioni unawasubiria tu watu wa kwenye YouTube wa comment alafu wewe upate kuwajibu. Tuna mambo mengi ambayo tunayafanya katika upande wa maisha yetu. Pia tunafanya dua, haswa mimi ni mtu wa dua sana sana sana, muda mwingi nakuwa kwenye dua, hasa nyakati za mchana. Kwa hata wewe kama unataka kuchati na mimi, kunitafuta mimi, basi angalau ujitahidi uweze kunitafuta majira ya usiku. Hii inakuwa ni bora zaidi kuliko majira ya mchana. Insha Allah, kufikia hapo niseme na kuhusia wewe ambaye bado haujasubscribe katika chaneli yetu, fanya juhudi uende ukasubscribe katika chaneli yetu insha Allah, kucomment, kulike pamoja na kushare. Lakini pia nambari zetu za simu ni 07 13 52 19 44. Namba hii inapatikana kwa kawaida kwenye message za kawaida na pia hata kwenye upande wa WhatsApp, namba hii utatupata insha Allah. Ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian ilmaruf At-Turiyu au Uncle K. Kwa uwezo wa Allah insha Allah ni kuombe tuonane tena katika mada nyingine mpya insha Allah. Naomba tuyasikilize haya na kuweza kuyafanyia kazi. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.